Kwanza ni kama mnavyofahamu, mwaka jana rasmi tuliingia Mwanza towards November. Kabla ya hapo Fountain Gate imekuwa ikifanya kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Singida ambapo timu yetu imekuwa ikicheza pale. Lakini utaona mikoa yote hii iko kanda ya kati na kanda ya upande wa pwani kule. Tuliona vile vile kuna nafasi kubwa sana ya kuja kanda ya Lake Zone. Kwa hiyo tulipopata opportunity ya kuichukua shule ilikuwa inaitwa Elpas pamoja na uwanja wa Gwambina, tukaona this is a high time ambapo tunaweza tukafanya program zetu katika kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa imekuwa na vipaji vingi, nyinyi mnafahamu historia ya mpira. Imekuwa na vipaji vingi sana, na tunadhani kwamba tukiweza kuweka program hii kanda ya Ziwa, tunaweza tukaweza kutoa huduma kubwa sana katika mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara, na hivyo tukaweza kuona msaada mkubwa sana kwenye soka la Tanzania kupitia watoto wanaopata program hii. Kweli kuna watoto zaidi ya 500 ambao wameshapita kwenye program yetu. Na watoto hawa wameenda katika maeneo tofauti tofauti, lakini achievement ambayo tunaweza tukaiona moja kwa moja, tuna vijana wameanza kucheza nje ya Tanzania. Vijana wawili wako Mali kwa ajili ya maandalizi ya kwenda aidha Uturuki au Uingereza kwenye kituo kimoja ambacho tunashirikiana nacho, tunafanya nacho kazi, kiko Mali. Nadhani hiyo ni achievement kubwa kwa sababu tumeweza kuwatayarisha vijana tangu wakiwa wadogo na sasa wanaandaliwa kwa ajili ya kucheza nje ya Tanzania. Hiyo ni kitu kikubwa. Lakini kuna kijana wetu mwingine mmoja ambaye yuko Kenya, anacheza ligi kuu ya Kenya, Shabana Kenya. Kwa hiyo nadhani vile vile ni mpango mzuri. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho tumeweza kukifanya ni kuwawezesha watoto vijana hawa kujali shule pamoja na elimu. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tunataka kuandaa vijana ambao watakuwa ndani ya soka kwa muda mrefu, kama wachezaji, kama makocha wazuri, kama viongozi, kama marefarii. Hivi nani anajiuliza kwa nini hatuna refarii kwenye international tournament? Kwa sababu hatujawaandaa vizuri tangu wakiwa wadogo. Lakini tukiweza kuwaandaa vizuri, wanapata elimu nzuri ya kawaida, lakini vile vile wanapata elimu nzuri ya refereeing kwa mfano, coaching. Naamini tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa na watu wengi wanaoweza kutuwakilisha kimataifa. Tukipata support kubwa sana kutoka TFF. Kama mnavyofahamu, mwaka jana tulikuwa mabingwa wa CAF, timu yetu ya wasichana, na TFF kwa sehemu kubwa walifacilitate usafiri wa watoto wale kwenda mpaka South Africa, na support kubwa. Tulikuwa na waziri kule, tulikuwa na katibu mkuu muda wote ambao tumekuwa kule, na mara nyingi tumekuwa tukipata advice. Kuna wakati ambapo walimu wetu wote walipata training ya grassroots program ambayo huwa inaandaliwa na TFF. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mzuri kutoka TFF na serikali vile vile. Kuna wakati mmoja tuliwahi kupata mgeni mmoja alitoka Denmark nadhani, alikuja kufanya clinic kwa watoto wetu. Akasema hichi ambacho mnakifanya sasa West Africa wameanza kukifanya miaka 20 iliyopita. Wani West Africans wameanza siku nyingi kuweza kuwaandaa vijana wao kwa ajili ya kucheza soka. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wanacheza soka kwenye timu zetu za timu za West Africa na Waarabu kule, wengi wanatokea nje. Mwaka 2018 mimi nilienda Belgium. Kuna watoto wengi wa kutoka West Africa wanasoma kwenye academies zilizoko Ulaya. Kwa hiyo sisi ambacho ndio tunaanza kukifanya hichi sasa hivi, wenzetu wameanza kufanya muda mrefu. Kwa hiyo moja ni kwamba yes, inawezekana tulikuwa tumechelewa, lakini la pili, matunda yameanza kuonekana. Matunda yameanza kuonekana. Nataka nikukumbushe tu kwa mara ya mwisho kabisa, siku za nyuma tunashiriki AFCON ilikuwa mwaka 1980. Then 30 years later ndio tukaingia tena kwenye AFCON. Sasa imekuwa kama kawaida. Kama timu inaweza ikaingia karibu kila AFCON inayofuata tunaingia, then maana yake kuna achievement. Achievement nyingine, hata siku za nyuma tulikuwa tukiingia AFCON tunatolewa tu, hata point hatupati. Sasa tumeondoka na point 2. Kwa hiyo naamini AFCON inayofuata sasa tutaingia kwenye hatua ya mbele zaidi. Kwa hiyo kumekuwa na maendeleo, lakini ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu na wenzetu nao wanapiga hatua.
Kwa hiyo kwanza tulichelewa kuwekeza kwenye program kama hizi, lakini sasa matunda tumeanza kuyaona kwa sababu watu kwa wingi zaidi wameanza kuwekeza kwenye academies. Tuombe Mungu. La kwanza ni kwamba uwanja wetu wa Singida umefungiwa na TFF, kwa hiyo tunatakiwa kutafuta uwanja mwingine ambao timu yetu itachezea. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kuangalia uwanja gani ambao tunaweza tukautumia. Kwa hiyo pale ambapo tutapata uwanja sahihi tutawajulisha tuko kwenye uwanja gani. Lakini tuliweka uwanja wetu kwa ajili ya programu ya vijana na ishara tunaweza tukaamua kuutumia katika siku zijazo kama utakaa katika hali nzuri kutumika.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.